Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Director kwaje Ken?
Kama kaa unyama kabisa.
Nyama. Umepoa
Ah, kawaida, si unajua tu.
ndio baba.
Eh,
Sawa, kwanza karibu sana katika listening party ya Ibraah.
shukrani sana.
Of course, kwa sababu ni director, inawezekana tayari ushasikia baadhi ya magoma na nini, pengine tayari na location ishafika. Tuambie unalionaje kimauzo hili EP?
IP kwanza ningependa kwanza kumpongeza Ibraah kwa hatua hii kubwa sana, unajua kwenye tangu aanze career yake nafikiri ni albamu ya pili, ushaona.
Yeah.
So na mwenyewe nimefurahi kwa sababu na nyimbo yangu pia nimeshirikishwa ndani ya hii EP. Kwa hiyo yeah.
Sasa nilikuwa najiuliza hii ni DJ gani ile?
Ukiangalia track namba 5 ni featuring DK, so tupo huko ndani.
Okay. Umeimba au umeenda kama DJ? Kwa sababu director Kenny somehow wewe ni DJ pia.
Subiri sasa. Tunaona kama DJ pia, lakini msubiri ngoma yenyewe ndo kama hivi tunakuja kuisikiza wote kwa makini. Yeah.
Ama piano hiyo.
Usubiri sasa tuingie ndani.
Au sio?
Yeah.
Sawa, uzungumzia mziki wa Ibraah pia tangu mwaka, kwa sababu kidogo amekuwa kila akigusa keyboard, amekuwa akipeperusha kama bendera ya industry muziki Tanzania, Singeli, Bongo Flava na nini.
Yeah.
Mpe maua yake kwa listening party ya leo.
Kama nilivyosema mara ya kwanza, hii ni pongezi kubwa sana kwa Ibraah na Konde Gang kiujumla, kwa sababu sio kitu kidogo, unajua ku arrange EP, na ninachokipenda Ibraah ni mtu wa kuenda front, yani ni mtu ambaye anapambana, ushanielewa? Yani anaweza kama hii ngoma ambayo nimefanya naye, yani ni mtu ambaye anakimbiza bwana, Ken vipi? Mixing vipi Ken bwana, tunafanyaje?
Sasa.
Yani ni mtu ambaye yuko front sana, kwa hiyo ana bidii. Kwa hiyo kitu kikifanya kwake ni kikubwa sana, kinamuongezea value zaidi, kwa sababu value sio kuimba, value ni kutoa vitu kama hivi, kwa sababu hii ni kama albamu ya picha.
Sasa.
Imagine picha yako, picha zako za miaka na miaka mpaka leo zipo. So kuwa na albamu ni kitu poa sana kwake yeye. Yes.
Sasa. Nasikia wewe ndio ulitoa wazo la lazima Malaika awepo katika ile goma pia mliona Harmonize na ihusishwe scene ya ubebaji.
Sasa bana, sasa kinachokuja ni kwamba mimi natengeneza vision, ushanielewa?
Sure.
Lakini vision nikishatengeneza lazima ni collaborate na artist wenyewe wanaonaje.
Sasa.
Kwa hiyo sasa kama nilivyo share na kina Marioo na Harmonize, kila mtu anapendekeza mtu wake. Kwa hiyo Harmonize kwa sababu rafiki yake, best friend wake ni Malaika Konde. Kwa hiyo tukasema hatukuweza kuwa na pingamizi kwa sababu tunajua vitu vyake na marafiki zake wanakuwa vipi. So yes, ilikuwa hivyo.
Sawa sawa. Na of course imeleta gumzo pia, wengi wakafika mbali kudhania labda tayari mahusiano na nini. Lakini tuhadisie kilichotokea location, maybe wa Tanzania na mashabiki wa music ambao pengine walichukulia negative au walichukulia positive wajue in deeply.
Yeah. Bana, kiukweli kitu ambacho kwa kinaendelea location kama kawaida, kama tunavyoshoot, unajua bado tunakuwa kazini. Channel hamna mapenzi, hamna nini, lakini kuna ile tu energy, lazima energy ziwe pamoja, lazima mtengeneze partnership ambayo mnaweza mkafanya kazi pamoja, kwa sababu let's say kama tukiweka misingi sana ya kazi inakuta kama ni saa moja uwe hapa, lakini sometimes unabidi uapply utu pia na let's say kama Harmonize kwa pale lazima ame apply kitu ambacho kinaitwa partnership. Kwa ni marafiki ambao ilikuwa hivyo, yeah, hamna kitu complicated pale.
Sawa sawa.
Yeah.
Harmonize alisema 2026 ataileta Grammy ya Tanzania. Of course ndo director yake mkubwa. Inawezekana goma hilo nalo likawa limeshtoa director Kenny, ikawa director kwanza pia Tanzania kuhakikisha chupa lake linapata hizo tuzo.
Yeah, tunashukuru. Hapo ni uwezo wa Mungu tu. Kila kitu kinawezekana kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu kila kitu kitatimia.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna siri gani hatujaijua mpaka sasa hivi kwenye machupa ambayo yapo ndani? Of course tunaamini kuna kazi nyingi zimeshutiwa, lakini zingine bado hatuna taarifa nazo.
Yeah.
Lipo unajua ni balaa lipo huko alijaja.
Naweza nikasema Disemba hii kuna albamu nyingi sana zinaachiwa za wasanii wengi sana. Kwa hiyo tegemea kuona DK, tegemea kuona Dr. Kenny, tegemea kuona Verse kwenye kila visualizer na kwenye kila video. Vitu vingi sana vipo ndani, siwezi kusema hapa kwa sababu mwisho wa siku ni biashara ya watu ambao nafanya nao kazi, ushaona, lakini kuna video nyingi sana ambazo zipo ndani. Yeah.
Sasa booking ya director Kenny ipoje? Kwa sababu huu mwaka umeshuti machupa mengi sana, kuna matata mara Zanzibar location, mara imesafiri imeenda mkoani, na sidhani kama hiyo itatumika labda kwa siku mbili ama tatu, lakini project ya masiku kadhaa kukaa, plus tena kuna msanii mwingine.
Yeah. Kweli.
Ikoje hiyo ratiba yako kuhakikisha kwamba booking yangu tunaondoka hivi?
Kikweli ratiba yangu ni ngumu sana. Yaani mpaka hapa mwenyewe nimeweza kumake Kwa sababu na nyimbo, kwa sababu hapa nimetoka location straight. Ushaelewa? Kwa sababu kuja tu kuhakikisha bwana kila kitu kimeenda sawa, nishike mashine pale au DJ then nichomoke, kwa sababu inabidi nirudi. Kwa kuna vitu watu sasa hivi wamepumzika. Kwa nipige hapa kidogo nirudi zangu tena location. Kwa ratiba Desemba inakuwa ngumu sana, yeah. Sasa mwisho wa mwaka huu. Yeah.
Nimeona una ukaribu na kina Lamata pia na ni madirector pia wana matamthilia yao.
Yeah.
Kuna some ideas huwa mna share labda movies na music industry kwenye mpango wa kushoot.
Hamna, sio. Lamata ni rafiki yangu na tumekuwa, mimi nasema kwenye kipindi tunapambana, yeye ni mtu ambaye ananipush pia. Kenny bwana, twende hapa, twende hapa, twende hapa. Lakini industry mbili tofauti, yeye anafanya upande wa films, tunafanya kwenye upande wa music. Kwa hiyo industry mbili tofauti. Lakini kama kuna idea ambayo inahitaji storyline nzito, lazima nimshirikishe Lamata, bwana unaonaje hii? Kwa sababu yeye ni mzuri kwa ni my sister, so yeah.
Sasa imechukua muda gani ile scene ya Harmonize pale kubeba Malaika Cute?
Mike zitatuua.
Kubeba Malaika Cute pale, ile ilichukua muda kweli au ilienda one take?
Kwa sababu before kuanza kushoot kwa kuna photo shoot ambayo inafanyika pale, ushaona kama picha ambazo amezipost. Kwa kuna photo shoot ambayo ilikuwepo, yote ni kujenga ukaribu na nini, ili sisi tukija kwenye video ni mambo ya motion sasa. Kwa hiyo ukaribu wao nadhani wenyewe wanajua, lakini sisi tulipenda kitu ambacho nataka kitu perfect, kwa hiyo na connection baina yao. Kwa hiyo walinipa hicho kitu ambacho nakitaka. Yeah.
Sasa
Kenny, wewe ni miongoni mwa directors ambao wameshoot video bora sana na zenye quality kubwa sana since way back. Nakupa maua hayo ambayo una deserve kabisa yani. Nataka nifahamu gharama ambazo zinatumika kwenye kushoot video za Tanzania. Pengine kwa watu ambao wakizungumza kwamba kuna baadhi ya video ambazo zinashutiwa mpaka milioni 500 huko, lakini kwako wewe nataka nifahamu kama director pia, Tanzania kuna video ambazo unaziona wewe kwa sasa hivi zinafika hizo bei za kufika mpaka milioni 500 huko?
No, milioni 500 naweza kusema kila video ina gharama yake.
shusha kidogo wakubwa samanini hapo.
Yaani kila video ina gharama yake kutokana na idea. Yaani siwezi kusema kwamba eti hawezi kufika milioni 500, hawezi kufika milioni 100, no.
Yep.
Yaani video yote inaweza kufika mpaka bilioni kutokana na idea gani ambayo inaweza kuonyeshwa ndani ya dakika 3 au dakika 4 ya nyimbo. Kwa hiyo unaweza kusema bwana, kila kwa sababu nyimbo let's say kama nyimbo ya dakika 3, mtu anaweza akasema kila neno aweke sini moja moja, sio unanielewa? Kwa hiyo kila sini unakuta inagharimu milioni 5 au milioni 10. Sasa ukipiga sini 100, ushanielewa? Kwa hiyo unakuta hivyo vitu vinawezekana, lakini kutokana na ideas za Tanzania na nini, yes. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kinashindikana.
Nimekuuliza hili swali kutokana na video ya Komasa ambayo baada ya kutoka kuna maneno ambayo yalitokea mengi sana. Madirector kuchanganywa kwamba alihusika huyu na huyu, lakini pia kwenye gharama pia ileta maneno mengi sana. Kwa experience yako kama director pia unaiona hiyo milioni 500 kwenye video ile?
Tatizo sio kuona, yani kitu ambacho unakiona sio kama ndo kinaleta maini, kwa sababu lazima uangalie logistic wise, yani watu wamesafiri kutoka wapi, wamefanya nini, watu wamelala vipi, wameenda wapi, nchi gani, mandege manini. Kwa hiyo hiyo yote inaingia kwenye project moja. Ushaelewa? Kwa hiyo sasa hivi ukisema unataka kufungue biashara, huwezi kutoka kupiga hesabu eti mali ambazo zipo kwenye duka ambazo unaziona. Huyo mtu amepata vipi frame, ushaelewa? Kapata vipi sio madalali, sio kupa decorate pale. Unakuta inakuwa hivyo. Kwa hiyo sio gharama eti video tu unaiona hivi, no. Kuna behind watu wanavaa nini, sio wamesafiri vipi, mandege wamepanda ma private. Kwa hiyo gharama ukiambiwa sio kwamba eti wanadanganya au nini, lakini kutokana na pia wewe mwenyewe unaweza ukapimanisha huyu mtu yuko sahihi au yuko uongo. Yes.
La mwisho hili hapa, ili kuwa inspire pia wasanii wengine pia na kumpa maua yake huo msanii pia. Ni msanii gani ambaye umeshafanya naye kazi ukatumia gharama kubwa sana, pengine ilikuwa ni kiasi gani, ili kuwa inspire na wengine waweze kuinvest pia kwenye kazi zao?
Mara nyingi kusema viasi waga ni uongo, kwa sababu kila project inakuwa na watu tofauti tofauti. Na wasanii asilimia nyingi watu wote wanafanya nao lazima watoe budget nzuri, kwa sababu ni A-list na project kama mwenyewe unavyoona. Kwa budget lazima mchuzi uwe heavy, kwa sababu mwisho wa siku ni investment.
Bei kubwa ni kiasi gani?
Bei kubwa?
Umeshafanya
Bei kubwa ni nyingi.
Pengine ngapi?
Hawezi kusema.
Miaka kadhaa, miaka kadhaa,
Eh?
Mia ngapi?
miaka kadhaa.
Zaidi ya 100.
Cheza umo mwenyewe mtagesi sasa.
Sawa sawa.
Si ndio?
Sawa, kuna clip ilikuwa imetrend wakati mnashoot video moja na Harmonize, alikuwa na kama ana uvivu fulani kwenye kushoot, mimi nishachoka. Kwa hiyo ndio kwa anamwambia hii ndio inaleta maana kwenye shooting. Kwa namna huwa wanakusumbua kwa namna hiyo wasanii, wewe una vision yako ya hiyo video, wao wanakuwa wamechoka.
Inavyokuja ni kwamba sisi wote ni content creators. Kuna content creators wa audio na content creators wa visual. Mimi nipo kwenye upande wa visual, lakini wasanii wapo kwenye audio. Ushanielewa?
Kwa hiyo kwenye audio ni easier kwa sababu ni atafika kwenye mic, ata flow, anaweza kapiga hata one take akaondoka akabeba. Lakini kwenye video different scenes, unaweza ukashoot hata siku 2, siku 3, siku 4. Kwa hiyo kuna msanii energy unakuta amechoka, lakini wewe kama unataka udeliver kitu ambacho kinatakiwa, inabidi umforce afanye kile kitu bana, inabidi iwe hivyo, kwa sababu mwisho wa siku usipo force, usipofanya, lawama itakuja kwako director kwamba haupo accountability kwenye kazi yako. Kwa hiyo bora uonekane mbaya, lakini unapata kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo wasanii yes, usipokuwa accountability nao, kwa sababu hamna mtu ambaye hapendi kwenda nyumbani kwenda kupumzika, ushanielewa? Kwa hiyo anaanza na kesha mpaka asubuhi, kwani sisi zangu nyumbani. Kwa hiyo ile mood lazima wewe unajua jinsi communication skills unaifanya vipi ili mtu ajifeel yuko home na anafanya kazi sahihi kabisa.
Big time, my brother.
Shukran sana.
Wow.
Sasa mmetisha sana, napenda support yenu. Asante.
Maisha.
Bless.